Taarifa nyingine zinaarifu kwamba gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya amewataka maafisa wa serikali yake kuwajibika na kwamba watabeba mzigo wao iwapo watapatikana na hatia ya ufisadi. Akizungumza mjini Kitale katika hafla kutathmini utendakazi wa mawaziri wa kaunti hiyo, Natembeya aliwaagiza mawaziri na maafisa wakuu wa idara kuhakikisha kwamba vijana katika kaunti hiyo wanafaidika na kandarasi ili kuwapa fursa ya kusisimua uchumi wa vijana.
Discipline, to ensure effective service delivery, to promote.
Constant changes in procurement plans, they must be flagged out because it means you're doing things that you don't understand. Because don't do a procurement plan, then after 1 week, 2 weeks, you want to change it. It delays project implementation. And you do that, you made commitments about that 5% ACPO, and ACPO specifically are going to target Nawiri. Make very deliberate efforts that 65% of all procurements going to women, young people, and persons living with disabilities. And local content also means that we are going to focus majorly on the people of Trans Nzoia, because devolution is about bringing resources to our county, and the resources must go to the lowest levels. I just want all of us to operate within the law. Mambo ya cutting corners and asking people to cut corners, that one is done. Please, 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 please. Let us get it very, very clearly.